Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Asante.
Tafadhali kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyopo chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Nyimbo ya Attitude imeendelea kuchukua nafasi kubwa katika social media, lakini pia kila mtaa imekuwa ikipigwa nyimbo hiyo, japokuwa ina masaa tu kadhaa ambayo imetoka, lakini watu wameweza kuichukua kwa ukubwa zaidi, na Harmonize ameanza kuonyesha ukubwa wake ambao tulikuwa hatujui kwa kipindi cha muda mrefu, na Harmonize sasa hivi anaonekana kwenda namba moja kwa sababu tu ya hili swala ambalo linaendelea la yeye kutoa nyimbo na kwenda kiurahisi, tofauti na tulikuwa tukitegemea kwamba Harmonize alikuwa akibebwa na DIAMONDPLATNUMZ, lakini leo hii Harmonize nyimbo zake zinakwenda zenyewe tu bila hata ya kutumia nguvu. Hili swala limeweza kuwaogopesha wengi na kusema kuwa huenda ikawa ni anguko kwa DIAMONDPLATNUMZ, na DIAMONDPLATNUMZ ameamua kunyooshea mikono nyimbo hii na kusema kuwa nyimbo hii basi amempa big up sana Harmonize kwa sababu tu ya kile ambacho amekiona. Ameweza kuvunja rekodi zake zote za kufikisha views 100,000 kabla ya kufikisha lisali moja. Lakini DIAMONDPLATNUMZ na yeye pia ameweza kutangaza hali ya hatari kwa sababu ameonekana akiwa yuko studio na S2Kizzy kule nchini South Africa kwenye nyumba yake mpya ambayo ameweza kuinunua, na kutangaza kwamba muda wote kuanzia sasa ataweza kutoa albamu yake, na hatujui albamu yake itakuwa ina nyimbo ngapi, lakini amesema kwamba yuko katika kumalizia albamu yake mpya ambayo anatarajia kuitoa. Lakini siku ya jana pia tumeweza kumuona alikuwa yuko na Tiffah studio wakirekodi. Sasa hatuwezi kujua kwamba huenda DIAMONDPLATNUMZ akawa tayari ameshakamilisha nyimbo yake na Tiffah. Na kumbuka kipindi kile amekuja Bongo aliweza kurekodi nyimbo ambayo ilikuwa ikiitwa Sitaki, lakini hatujawahi kuisikia kama imetoka. Sasa huenda muda wote kuanzia sasa ikatoka ili kuweza kuizima ngoma hii ya Harmonize ambayo inachukua nafasi kubwa kwa sasa katika social medias. Nini maoni yako kuhusiana na story hii? Tafadhali tuachie maoni yako chini hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification, na utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka hapa hapa ndani ya Bongo Media.